Na akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, waambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kila mtu na amche mama yake na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msigeuke kuandama sanamu, wala msijifanyizie miungu ya kusubu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi hapo mtakapomchinjia Bwana sadaka ya amani, mtaisongeza ili kwamba mpate kukubaliwa. Italiwa siku hiyo hiyo mlioichinja, na siku ya pili yake, na kama kitu chochote katika sadaka hiyo kilisalia hata siku ya tatu, kitachomwa moto. Kwamba sadaka hiyo yaliwa hata kidogo, siku ya tatu ni machukizo, haitakubaliwa. Lakini kila mtu atakayekula atauchukua uovu wake mwenyewe, kwa sababu amekinajisi kitu hicho kitakatifu. Amekinajisi kitu hicho kitakatifu cha Bwana, na nafsi hiyo itakataliwa mbali na watu wake. Na mtakapovuna mavuno ya nchi, usivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala usiyakusanye masazo ya mavuno yako, wala usiyakusanye masazo ya mizabibu yako, wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako yaliyopukutika, uyaache kwa ajili ya maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msiibe wala msidanganye, wala msiambiane uongo. Msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usimdhulumu jirani yako wala kumnyang'anya mali yake. Ijara yake aliyeajiliwa isikae kwako usiku kucha hata asubuhi. Usimlaani kiziwi wala usitie kwazo mbele ya kipofu, bali umche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Msitende yasiyo haki katika hukumu. Usimpendelee mtu maskini wala kumstai mwenye nguvu, bali utamhukumu jirani yako kwa haki. Usiende huko na huko katikati ya watu wako ama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Mimi ndimi Bwana. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Mtazishika amri zangu. Usiwache wanyama wako wa mifugo wakazana kama kwa namna mbalimbali. Usipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja, wala usivae mwilini mwako nguo ya namna mbili zilizochanganywa pamoja. Tena mtu yeyote alalaye na mwanamke aliye mjakazi naye ameposwa na mume, wala hakukombolewa kwa lolote, wala hakupewa uhuru, wataadhibiwa, hawatauawa, kwa sababu huyo mwanamke hakuwa huru. Na huyo mume ataleta sadaka yake ya hatia, aitoe kwa Bwana hata mlangoni pa hema ya kukutania, kondoo mume kwa hiyo sadaka ya hatia. Kisha huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake kwa huyo kondoo mume na sadaka ya hatia mbele za Bwana kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa hiyo dhambi yake aliyoifanya. Nanyi hapo mtakapoingia nchi ile, mkiwa mmepanda miti ya namna zote kwa ajili ya chakula, ndipo mtahesabu matunda yake kama ni kutotahiriwa muda wa miaka mitatu. Miti hiyo itakuwa kwenu kama kutokutahiriwa, matunda yake hayataliwa. Lakini mwaka wa nne matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani. Na katika mwaka wa tano mtakula katika matunda yake, ili apate kuwapa maongeo yake. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye kuloga.
Wala kutumia utambuzi. Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu, wala msiandike alama mwilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba, isiwe hiyo nchi kuuandama ukahaba, na nchi kujawa na uovu mkuu. Zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu. Mimi ndimi Bwana. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mwondokeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee, nawe mche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako, usimdhulumu. Mgeni akae pamoja nawe atakuwa kama mzalia kwenu. Mpende kama nafsi yako, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. Mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri. Zishikeni sheria zangu na hukumu zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana. Haleluya.
Niwasalimu kwa maana Bwana Yesu Kristo apita amani zote na nafsi yako, mwili wako na roho. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye umepata kibali siku njema na bora ya leo kuweza kuhudhuria katika mkesha huu upendo ambao Bwana ametupa nafasi kukutana, hakika ni kwa neema pekee. Tuna kila sababu ya kumrudishia Bwana utukufu na heshima kwa wewe ambaye umepata kibali cha kuweza kufika. Mungu akubariki sana sana sana. Hakika kuna mengi Bwana atakwenda kufanya juu yako, hautakuwa mkesha wa bure. Ila amini tu, yupo Kristo mahali hapa anakwenda kutuinua na kukufanikishia wewe ambaye umeweza kupata kibali cha kuweza kufika. Kwa yule ambaye hajapata kibali, basi atahadisiwa kwa kile ambacho Bwana ametutendea leo. Haleluya. Wakati tunaanza hapa kusoma, tumeanza na Mambo ya Walawi sura ya 19. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo ya Walawi sura ya 19 tumeisoma yote. Mambo ya Walawi sura ya 19 imezungumzia vitu vingi sana. Hili ni neno ambalo nimelipata hapa. Kipindi cha nyuma nilikuwa ninasoma hilo, jifunza hilo, kwa nini Mungu anasema na Mambo ya Walawi? Kwa sababu mimi natembea kitabu cha Samueli wa kwanza nimeanza nacho. Kwa hiyo nikagusa nagutiwa pia na Mambo ya Walawi sura ya, mimi nilianza kuanzia 17, 18, 19 na kuendelea. Hizi ni sheria ambazo Mungu alimpa Musa akapeleke kwa wana wa Israel. Bwana Yesu asifiwe, ambaye ni mimi na wewe. Hizi sheria hapa, na tunamshukuru Mungu kwa neema yake Gombo Maranatha tunazitekeleza sheria hizi ambazo Bwana amehitaji tuzifanye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yameandikwa hapa kwa habari ya mavazi, yamezungumzwa kwa habari ya mitindo ya maisha, unyoaji, uvaaji, ulaji. Imezidi kuzungumzia pia malezi na upendo. Imezungumzia pia vitu vingi hapa. Nadhani kiona kila mmoja kwa nafasi aliyoipata kuweza kusoma. Kama uliisoma tu kama kasuku huwezi kupokea, lakini kama kila ambacho kwa kinasomwa ulikuwa unakielewa na kilikuwa kina maana gani, basi amini kwamba kikafanye kazi ndani yako, kikakubadilishe wewe kivyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema njema na kipekee leo, akati mimi huwa napenda sana kutoka. Sasa nikitoka huwa Bwana ananifungua kitu kipya kuliko nikiwa nabaki. Kwa nikiwa natoka Bwana ananifungua, ananipa kitu kingine kipya, ananipa kitu kipya. Ananiambia unaona hichi, unaona hichi. Sasa wakati natoka nikiwa kwenye gari, nikamkuta mtoto ambaye nikimkadiria ni kama na miaka Ni kama darasa la sita, kama ni la sita au la saba au yupo darasa la tano, shule ya msingi. Akawa amepanda kwenye ile daladala, anawasimulia wenzake, anawaambia kiukweli kesho mtihani utakuwa mgumu sana. Kwa hiyo nikikaa kwenye chumba cha mtihani nitakuwa ninaomba, nawaambia mizimu ya babu na ya bibi mbele ya daladala, yani daladala nzima inasikia, mizimu ya babu na bibi, naomba mnisaidie katika mtihani wangu huu niweze kutatua. Gari zima likabaki kimya kwanza, likabidi limgeukie yule mtoto limtazame. Ni mdogo, lakini nikakaa nikasema, nyewe kwenye gari sasa hivi kumuona, nikasema mnaweza mkamwona mtoto mdogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni kiongozi, azungumzi kwa kukurupuka, ana maana yake. Sasa gari zima likaa limekaa linamsikiza yule mtoto anavyozungumza, anazungumza vitu kwa anavyoelewa yeye na kwa viwango vikubwa sana. Anataja fedha milioni 4. Yaani mimi milioni 4, unashangaa milioni 4, mtoto darasa la 7. Vitu vya kawaida. Gari zima anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kaongea maneno mazito pale mpaka anashuka watu wanamwangalia. Sasa nikamtazama ule mtoto kwanza, akavaa ushungi mwekundu. Sasa alivyoona tu amevaa ushungi ule mwekundu, nikasema watu hawajamuelewa, ile tayari ni ya kwao, ile nyekundu ambayo ameivaa anaashiria kabisa ni wa giza, ni the queen of darkness, anaonekana tu pale. Sasa jiulize, mtu anaendaje shule na ushungi mwekundu? Ni shule gani? Lakini yeye kajifunga mwekundu. Bwana Yesu, tusikae sana hapo. Andika kujitenga na asili. Kujitenga na asili. Kila mmoja wetu ana asili za kwao. Tumeweza kusoma vizuri mambo ya Walawi, sheria ambazo Musa ameweka hapo kwa watumishi na kondoo wake. Mungu ndo alikuwa anataka mwenyewe watu wazifuate hizo sheria, lakini hizi sheria zinashindwa kufuata kutokana na asili, kujitenga na asili. Kuna vitu ambavyo vinakuandama, lakini unashangaa kwa nini haviishi? Kwa nini mimi nasema mtumishi wa Mungu nimeokoka, lakini mbona bado kuna vitu fulani havitoki? Kuna mambo fulani mbona nashangaa mambo fulani hayaendi, lakini kumbe kuna asili inakushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Asili. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 14. Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wazungukao. Msifuate miungu mingine katika hayo mataifa wanafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwetu tunatoka kwenye kabila na koo mbalimbali ambazo tupo nazo. Kuna makabila tofauti hapa katika Tanzania, na kila kabila lina falme zake na zina miungu yake ambayo wanaiabudu ama wanaitumikia, na miungu yao hii iwa inatolewa sadaka kubwa, na zina madhabahu na zina falme zao ambazo wazazi wetu na babu zetu walikuwa wanaiendea wakitoa sadaka zao. Sasa hizi sadaka ambazo mababu zetu walikuwa wanatoa zinajipatiliza kwa vizazi vinne ambazo walikuwa wanajiungamanisha nao. Kwa hiyo unaweza kukuta wewe bado hujafika kizazi cha nne. Kwa hiyo ukuta kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu bado ile inatembea. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatolea sadaka, wanajiungamisha nazo. Kwa hiyo unashangaa mbona wakati huu wale wazee wapo, lakini bado kuna mambo fulani hayaendi. Ndugu zako wanakuambia rudi nyumbani, nenda pale kwenye kaburi la babu kafanye 1 2 3, mambo yako yanaenda. Ni kwa maana hiyo, kwa sababu wengi wetu tunatumia majina ya mababu, ya mabibi, ya mashangazi. Bwana Yesu asifiwe, ambao wao wanaiabudu. Mengine yale ya kiukoo, kuna majina ya watu wa kiukoo, ili jina wao kutambua Frank hawakujui kwa jina hilo. Ukienda kuna kwambia hilo jina la wamekupa tu wa mataifa, sisi huku ukija kijijini tunakuita kwa jina hili, wanakupa ile jina la kiukoo na unalipokea, unaishi nalo. Lile jina limebeba miungu, ama jina la mababu unapewa limebeba miungu. Kwa hiyo leo Bwana atatutenga na hizo asili. Ezekieli 16 mstari wa 3 na wa 4.
Kitu ambacho nitaka kuzungumza hapo kwamba usiendee katika hiyo miungu kwenda kutoa sadaka zake. Sadaka katika hiyo miungu ya mataifa, acha kuendea kuitolea sadaka ukisema unahitaji kupoza makali ambayo yapo. Cha Nabii Ezekieli sura ya 16 tasoma mstari wa 3 na wa 4. Ili neno li maarufu sana, tunalisomaga sana hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka kwa nani? Kutoka katika nchi ya Mkanaani, Mwamori aliyekuwa baba yako, na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika bahari ya kuzaliwa na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikutiwa. Ambayo tunapeleka hivyo, tunasema tunahitaji jiko asili. Mashangaa tumefunga ndoa, ndoa haiendi, ndoa haifanikiwi. Kumbe kwa sababu wakati ule ambapo wanatoa posa, kuna vitu ulipeleka pale na vya kwao ambavyo walikuwa wanavitaka kwa ajili ya mambo yao, kwa ukajifunga nira nao, ukashangaa mambo hayawezi kwenda tena, yasogei. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 3 mstari wa 24. Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23 mstari wa 24. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, wala bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunjavunja. Usiishi kwa kuenenda kwa matendo yao. Hiyo umeenda kwenye kabila lako, umeenda sasa kipindi kile cha mwisho wa mwaka wengi wanaenda, wanasema sisi tunarudi nyumbani kwenda kusalimia. Au unaenda, usijifunze kuishi sawa sana matendo yao. Wewe umeshaokoka, usianze tena kusema sasa hapa tunafanya hiki, sasa kuna msiba tunaenda kusherehekea ile 40, nataka tule nao tufanye hichi. Hayo yote ni machukizo, vitu vya asili unajifungamanisha navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya makabila yenyewe kama ni siku ya mimi nabomoaga tu popote wanisikie duniani sijui, lakini baba mwenyewe ndo ananiambia, mfalme Bwana Mungu wa majeshi aliyoisema. Kuna baadhi ya makabila ambayo duniani hasa juu kule, siku nyingi lazima wachinje ng'ombe, hasa kwenye misiba, na zile ng'ombe watu wengi wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sichinjwe mbuzi, kuna sichinjwe kuku, kwamba tuchinjwe ng'ombe, zile ng'ombe ndo asili zao, kwamba watu watajichanga, watanunua ng'ombe, watachinja ng'ombe wale. Lakini mgonjwa alipokuwa anaumwa hawakuchangia hata panado, ila siku ya msiba walijichanga wakapata ng'ombe wakala. Nikwambia ndo asili. Na ikichelea ikashindwa kufanikiwa hiyo ng'ombe, watu watani hapo watawazungumza vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kuna watani, watani watatutania. Ivunjeni, zivunje, vivunje vipande zote wanazozitumikia miungu yao. Hiyo miungu yote ya Mihiti, ya Waperizi, ya Wakanani, ya Wahivi, ya Wayebusi, yavunjeni vipande vipande, zikatae hiyo asili. Tena kufanya uishi maisha hayo ambayo sio ya kwako kwa sababu ya hiyo asili. Ndugu zako wanashangaa, mbona hatusogei huu ukoo wetu? Ni kwa sababu tayari una asili imekufunga, upo nayo kwa muda mrefu, imekukamata, imekuzuia usitoke. Mbona tupige hatua, mbona tusogei? Kuanzia mtoto wa kiuzao wa kwanza mpaka wa mwisho, mbona hakuna vyombo tumevuka ama tumeenda kwa kiwango fulani? Kila maisha unaoishi bado sio ya kwako, kuna maisha ya kwako, lakini hayo uyaishi kwa sababu ya asili ambayo imekufunga.
Huwezi kutoka tena. Na hiyo asili, kinachokufunga ni kitu kinachoitwa mizimu. Nimetoka kuzungumza mfano hapa mwanzoni kwamba yule mtoto anazungumza kwa habari ya mizimu. Sasa kama ana umri mdogo darasa la 7 tayari ashaanza kufahamu habari za mizimu. Maana yake akisha kuwa mtu mzima huyu atakuwa ni kiongozi mkubwa sana katika ulimwengu wa giza. Kama umri mdogo yule ameshaanza kufahamu, maana yake wazazi walishampandikiza kutokana na asili, wakamwambia baba yako, babu yako alikuwa na hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile inatembea katika, naye akikua atawaambia watu kuu, watoto wake kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Wanaendeleza ile asili. Vunjeni zote wanapokuwa wanavitumikia na madhabahu zao, kwa sababu mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, sasa amekununua kwa damu yake ya thamani, na wewe sasa umefanyika kuwa mpya mbele zake, na Bwana atakutumia katika kila ambacho kitakuwa kinakuzongazonga cha kiukoo, cha kikabila, cha kijamaa, cha kitaifa. Leo tutazivunjavunja kila aina ya madhabahu zao na falme zao wanazokuwa nakitumikia, ukatoke kwenye hiyo asili kwa jina la Yesu. Hiyo mizimu inakufuatilia ya kiukoo, ya kikabila, ya kijamaa, ya kitaifa inayokuonekania itatoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Watu waliokufa au wafu, mnasema hiyo mizimu. Unafurahia, nimemwota babu, nimemwota mjomba aliyefariki miaka mingi, nimemwota shangazi aliyefariki miaka mingi. Sio jambo la kufurahia, ni mizimu. Usifurahie sana hayo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, tulikula naye, nilikuwa naishi pale, ananiletea zawadi, ameniletea nyama, mtu ambaye amefariki kwa muda mrefu. Usifurahie, nitakuja kukwambia huko mbele. Huko mbele nitakuja kukwambia hicho kinachokuletea ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 106. Kama mlisoma vizuri Mambo ya Walawi sura 19, kuna sehemu imezungumza kwa habari ya damu. Damu mnakunywa. Sasa hivi mnasemaje? Kisusio. Ni Bwana Yesu asifiwe. Na pale imekataza kwenye Mambo ya Walawi msile chochote chenye damu. Mnakula damu, damu maana yake ni uhai. Maana yake mnakula uhai wa ule mnyama. Na Bwana amekataza usinywe damu, usile damu. Na ile ni asili. Kuna baadhi ya makabila mpaka leo wanaendelea nayo. Sasa ukiwa umeokoka na bado unatumia hivyo, ni machukizo kwa Bwana, na anaweza pia kukugharimu siku za usoni. Ila leo usione. Lakini unasema mimi sina kisusio nakunywa, lakini kwa shida kuelewa. Lakini Bwana amekataza usinywe kisusio. Zaburi sura ya 106 sura ya 37, 37, 106 mstari wa 7. Nao walitoa wana wa binti zao kuwa dhabihu, yani dhabihu kwa nani? Kwa mashetani. Wana wa binti, wana watoto wa kiume, binti zao waliwatoa kuwa dhabihu kwa mashetani. Umeona kama wananiliu wanatoa dhabihu zao kwa mashetani. Endelea. Wakamwaga damu isiyo na hatia, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliotoa dhabihu kwa sanamu ya Kanaani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Kuna sehemu kwenye Kumbukumbu la Torati pia inazungumza hivyo, wametoa wana wao na binti zao kwa ajili ya kumpa Molek, imezungumza. Ambapo na hapa pia imezungumzia swala hilo hilo ya kwamba watu wamewatoa wana wao na binti zao, ni asili. Kuna siku tulikuwa tunasikiliza shuhuda moja ya mtumishi mmoja yupo Kenya, alikuwa mtu mmoja ameenda pale kwa ajili ya kutoa ushuhuda wake, anasema sisi kwenye ukoo kila mwaka inabidi tutoe mtu mmoja. Tunapoenda kwenye zile shughuli zetu lazima apungue mtu pale. Kwa kila tunapokutana kila mwaka kuna mtu mmoja lazima apungue ambaye atakuwa sadaka. Kwa yale ni mambo ya asili ambayo yanafanyika. Sasa alikuwa ameenda kwa ajili ya Mungu, anaomba Mungu amsaidie kwa sababu watu wote wameshamuona yeye kama takataka, yeye ndio nuksi. Baada ya kuanza kujiunganisha na madhabahu ya Mungu, Wanaanza kumuona kama nuksi kwenye ule ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wametoa watoto wao, watu wametoa mali zao, wametoa wazazi, ni asili. Kuna mmoja mnamfahamu anajitangaza kabisa, sasa mimi siogopi mtu ambaye ananiliwa. Wanatoa sadaka nyingi sana, na wengi wanakamatwa ni vijana na wazee, na vijana na wakina mama na mabinti, na hizo asili kwa kutaka fedha na mali za uharaka, kwa kuamua kurudi kutumikia miungu ya nyumbani kwao ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Nao walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Mashetani anachagua, anataka mtoto gani unayempenda, kiume wa kike, anachagua handsome, mnene, mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Yule unayempenda zaidi wanamtaka, ndivyo inavyokuwa. Miungu hii inatesa sana sana sana. Kwa hiyo walitoa hiyo kwa ajili ya sadaka dawa. Kwa hiyo jiulize wewe ulikuwa ni kizazi cha ngapi? Ndio maana unaona katika hiyo hali unapitia. Wewe ulikuwa cha ngapi? Damu. Inahitajika damu ndipo maana kusababisha. Kwa hiyo nashangaa kwa nini watoto wako hawasomi? Kwa nini watoto wako waendelee? Kwa nini watoto wako hawafanikiwi? Kwa nini nashangaa mimi mbona watoto wangu hawasogei? Kwa nini ana akili fulani? Kwa nini mbona wapo kama fulani? Mbona hawa hivi? Ni kwa sababu kuna asili ambayo imeshikilia kwa muda mrefu kwako. Sasa ile asili inabidi leo kwa jina la Yesu Kristo jitenge na hiyo asili ambayo imekushikilia, ili milango ya baraka iweze kufunguka kwako. Ujitoe katika hiyo asili kwa jina la Yesu Kristo. Umaskini inaweza kuwa shaka kwenye hakuna hata mwenye baiskeli, kwa sababu kuna asili ya kiukoo imekukamata na imetolewa sadaka. Kwa ile asili lazima ikufungamanishe, sema wewe ni wa kwetu. Asili inazuia ndoa, inasema wewe ni wa kwetu. Asili inazuia ajira, inasema wewe ni wa kwetu. Inazuia mafanikio, inazuia elimu, inazuia afya, inazuia karama, inazuia kipawa, inasema wewe ni wa kwetu. Leo tunatoka kwenye hizo asili. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 13.
Nimeshapata. Lakini upande wa nyuma hata
Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au bintiye kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu alogaye wafu, aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni machukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Utakapokwisha kuingia katika nchi hii nchi bado inaweza kaa hapa Kibamba, inaweza kaa Kivuli, inaweza kaa Chanika. Usijifunze kutenda katika namna ya machukizo ya mji ule. Watu wote wanaotazama bao, nyakati mbaya, wasihiri, wachawi, wapigao mafundo, waganga, walozi, usijifunze kutenda katikati yao. Watu wa imani nyingine, usijifunze kutenda sambamba nao. Unaweza kushangaa umeokoka mpaka kuna mtu anakuja kwambia wewe umeokoka, mtu wa imani nyingine anakushangaa, wewe umeokoka? Washakumaliza kitambo sana, umebaki mtupu. Usijifunze kutenda sawasawa nao hao. Utakapoingia katika hiyo nchi, kokote ambapo utaenda kwenye ardhi, iwe ni eneo lolote lile, Mbezi, Kibamba, wapi, popote ambapo utapokanyaga, usijifunze kutenda sawasawa nao. Ukijifunza tu kutenda sawasawa nao, unakumbana na asili ya eneo hilo, itakuvaa. Ikishakuvaa inakumaliza mdogo mdogo, mwisho siku unabaki mtupu. Ndipo pale unapoona hata paa naniliu ndege akipita tu kwenye bati, unampigia mchungaji simu, mchungaji, naomba mniombee, nimesikia kuna pepo huko juu, kumbe ni komba tu amepita kwenye bati. Maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usijifunze kutenda kwa machukizo hayo, wewe mshiriki na hiyo miungu mingine. Kutoka sura ya 23 mstari wa 32. Kutoka sura ya 23 mstari wa 32. Kutoka sura ya 23 mstari wa 32. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Usifanye maagano pamoja na miungu yao. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Endelea. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitenda mimi dhambi, kwa sababu ukimtumikia miungu yao, jambo hili halikosi, litakuwa ni tanzi kwako. Mungu anatuambia hapa, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusijiishi kwa kutenda sawa sawa nao. Tukiishi kwa namna hiyo, Bwana atatukamata, na nini, shetani atatukamata, tutashindwa kuenenda katika hali nzuri. Kwa kuna namna ambavyo tunatakiwa kujitoa katika hizo ambazo tupo nazo, na Mungu atusaidie sana kuweza kutoka. Na endapo tutafanikiwa kutoka katika hiyo hali, tutakuwa tumeshinda kivyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni ngumu mtu kupanda viwango vya injili ikiwa umekamatwa asili. Tuhubiri, utafanya, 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 utasema tumeshabarikiwa, lakini upo pale pale. Tumeshapokea, sawa, upo pale pale. Asili. Asili, jitenge na asili. Unashindwa kusogea kwa sababu ya asili, utabaki hapo, utaongezeka kidogo tu, utabaki hapo kwa sababu ya asili na kung'ang'ania. Ya asili na kung'ang'ania. Wewe hivi kwenu kuna mchungaji? Hakuna. Wewe unaenda wapi? Asili na kushikilia. Hakuna mtu mtumishi huku, huku watu tunatumikia miungu na kung'ang'ania. Kwa uwezi unashangaa, huwezi kuinuka, huwezi kufanikiwa, huwezi kusogea kwa sababu ya asili. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Agano Jipya hilo. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia, shetani huyu, Mungu wa herufi ndogo, umeona, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wa dunia hii amewapofusha ili nuru isiwazukie, isionekanie. Kweli nuru imewafunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wamefungwa wasione, wasifungue, wasielewe, wamekamatwa asili. Kwa mfano, sio kwamba watu haisikii Injili, ila mchua wa dunia hii amewafunga kwamba msipokee, msibarikiwe, msifunguliwe, watu waendelee kubaki hivyo hivyo walivyo. Na ndio maana unakuta hakuna tena uhamisho, hakuna tena nguvu. Kwa sababu gani? Kuna asili ambayo imewakamata, imewafunga wasiendelee tena kutoka. Nuru haipo tena kwao, na Kristo ndio nuru. Maanake nuru haipo tena kwao, wamebaki watupu tu, Wanaenenda kadri siku zinazidi kwenda. Mungu awabariki hivyo hivyo. Anasema mtumishi endelea kutuombea, mtumishi endelea kutuombea. Ukijiona kwenye ibada umelala, umesikia usingizi, una baridi baridi, unasema mara hiki mara kile, mvivu mvivu, jua upo kwenye hiyo. Wale Wakristo baridi wanapolala na nini, changamoto zote upo kwenye hiyo asili. Lakini ingekuwa ni novel, ingekuwa ni movie, ingekuwa ni music, ingekuwa ni football, ungekesha. Sababu gani? Unakuwa upo kwenye hiyo, upo kwenye asili, nafunga usipokee hicho. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 50 sura ya 5. Wakati ambao unafikia tunakaribia, tutaenda kuzipanga silaha ambazo tutaenda nazo kwenye maombi ya kujitenga na hizo asili. Zaburi sura ya 50 mstari wa 5. Zaburi sura ya 50 mstari wa 5, neno la Bwana linasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Wacha Mungu ni mimi na wewe ambao tumefanya agano na Bwana kwa dhabihu. Kujitoa mwili wako kuja kuwapa watu ni dhabihu tosha. Ufanye mwili wako kuwa dhabihu kwa Bwana. Na sisi maanake kama tumejitoa kuwa dhabihu kwa Bwana, maanake kuna haja kubwa ya sisi kuwa mbali na asili hizo, kwa sababu tayari tumejitoa dhabihu mbele za Bwana, tumejitoa kutumika, tumejitoa kufanikisha jambo ambalo Mungu ametutuma kufanikisha. Maanake tumefanyika kuwa dhabihu mbele za Bwana. Maanake hiyo ni moja kati ya hatua kubwa ambayo unaipiga kuachana na hizo asili na hayo mambo ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukivifanya, kuna vitu ambavyo ukiviona tu vinatokea kwako, ujue tayari vimeweza kukamata. Moja, miguu kuwaka moto. Kama changamoto ya miguu inawaka moto, hasa hizi shida za miguu, wengi hasa wamama inawaka moto. Jua wewe tayari ni mmoja wao. Unaota ndoto za wanyama, za wanyama mbalimbali, za nyoka. Sema nimeota njoka, nimeota wanyama, wewe ni mmoja wao. Wanyama mbalimbali kama ng'ombe, mizimu hiyo unaiota. Kwa hiyo unakuwa ni mmoja wao saa kiasili na kufuatilia. Unaota wafu, watu ambao wameshakufa miaka mingi iliyopita, unazidi kuwaota, pengine unakula nao, unashiriki nao kwa namna moja au nyingine, unawafahamu watu wako karibu, kwa kuna hiyo asili ambayo Bwana ambayo inakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunahitaji kuhusiana na hao wafu. Fungua Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5. Izungumze, je, wewe ambaye unasema mimi wafu ambao nawaona ni wenyewe? Kwa sababu bwana, ni jana nimekaa nakula na baba, nimekula na babu, nimekula na bibi na shangazi, nimekula na mjomba. Je, yule uliyemuona ni mjomba? Maana watu wengi wanasema mjomba amekuja jana, tumeketi tumekula wote. Ni mjomba kweli? Fungua Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 inazungumza huyo ni mjomba. Yule uliyemuona pale kwenye hiyo ndoto, kwenye hiyo ndoto ni mjomba kweli? Mhubiri anatupa jibu. Mhubiri sura ya 9 ipo baada ya Mithali. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 ipo baada ya Mithali. Kutoka Mithali na kuja Mhubiri. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 namzungumzia hicho ambacho ulikuwa unakiona kwenye ndoto ndicho. Kwa sababu wasemaje? Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ishara tena, kama kumbukumbu lao limesahauliwa. Maanake wafu hawana tena kumbukumbu lao halipo. Kwa maana hiyo ukiota wafu, maana yake unaota mizimu. Hiyo ni mizimu, maanake wafu kumbukumbu lao halipo. Kwa hiyo usifurahie kula na wafu, usifurahie kucheka na wafu. Sija nimecheka sana na bibi. Hakuwa bibi, ulikuwa unacheka na mizimu. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 imekataa kwamba wafu wamemaliza muda wao.
Kuendelea kuishi hapo kwenye dunia na umemalizana na vya kwao. Kwa usifurahie, kwa usiishi kwa leo kusema si babu, si bibi yake ametokea jana, amekuta hiki. Sio bibi yule, ni msimu umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Tunapanga silaha za Bwana wakati huu ambao tunakwenda kwenye maombi. Naomba nisikize vizuri kwa makini. Hizi silaha ndizo ambazo tunakwenda ambazo zitakutoa kwenye hiyo asili ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Luka 10:19. Kama unaota nyoka, majoka, machatu na hizo ambazo unaziota, Luka 10:19. Luka 10:19. Tatumia hiyo. Luka 10:19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hiyo nyoka na nge tutawakanyaga. Kwa kama unaota machoka, nge za kiukoo, leo tunawakanyaga na kuwaseta chini. Kwa Warumi sura 16 mstari wa 20, tutamseta shetani chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 34, Kutoka sura ya 34 mstari wa 13. Hizi silaha leo tunaingia nazo kwenye maombi. Kutoka sura ya 34 mstari wa 13. Kutoka sura ya 34 mstari wa 13. Basi bali utaibomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuwakatakata nini maashera yao. Tazibomoa leo, tutazivunja vunja hizo madhabahu zao na tutakatakata maashera yao. Nazipanga silaha hizi za Bwana. Tunapoingia kwenye maombi, tuingie na silaha za uhakika, kweli tunaenda kuzivunja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 5 na wa 6. Silaha hizo za Bwana. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe yu taifa takatifu, kwa kuwa Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake, hasa zaidi ya taifa yote walioko, hata zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo tutatembea hiyo, tutaenda kukata na kuziharibu kwa Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 5 na 6. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 22. Hii inatutia moyo. Inasema usiwache, yani hao usiwache, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye awapiganiaye. Kwa hiyo you don't have to fear. Hatuendi kupigana kwa muscles zetu, kwa nguvu zetu, maanake Bwana ndiye anaenda kutupigania. Kwa hiyo Bwana Mungu wa majeshi, tupiganie kwenye hii vita, tusimamie kwenye hii vita, tuongoze kwenye hii vita. Bwana anaenda kusimama mbele yetu, atakutoa kwenye hiyo asili. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema atatuokoa na mitego ya yule mwindaji. Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata usiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu Zimeuficha uso wake usiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenena manong'ono mabaya. Nafikiri pale mwanzoni tumeisoma ile mambo ya Walawi sura ya 19. Yote vimezungumzwa hapa. Kwa hiyo tunapoenda kwenye maombi, kwanza tutaingia kwa toba, kuvitubia vile ambavyo tumeviishi. Baada ya hapo tutaingia kwenye maombi ambayo Bwana atatuongoza pia katika kutupigania katika hii vita ambayo tutaingia kutoka katika hizo asili ambazo tupo nazo. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Hawa babu zetu walifanyaga huko na wala hawapo, ila hukumu tunaipata sisi. Kumbukumbu la Torati sura 12 mstari wa kwanza na wa 7. Kwa nguvu zake vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaheni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mkijifunga kweli viunoni, na kuvaa dira ya haki kifuani, na kujifunga miguu tayari upatao kupitia injili ya amani. Zaidi ya hayo yote, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Tena pokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu, kwa silaha zote za maombi mkisali bila kwa sala zote za maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote katika jina la Yesu Kristo. Saa hii kila pando usilipanda Baba mbinguni, lililopandwa kwenye ardhi, kwenye mimea, kwenye wanyama, kwenye ndege, kwenye wadudu, kwenye asili, leo linang'olewa katika jina la Yesu. Mapando yote ya adui yanang'olewa saa hii kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila mapando yanang'olewa kwa Mathayo 15:13, kwa Yeremia 1:10, tunayang'oa ya mapando yaliyopandwa kaskazini, magharibi, kusini, mapando yote ya asili, mapando yote ya kiukoo, ya kikabila, ya kijamaa, ya kitaifa. Leo katika jina la Yesu Kristo tunayang'oa ya mapando, tunayang'oa ya mapando, mapando yote ya asili, mapando yote ya mji huu tunayang'oa kwa damu ya kondoo, yanayoshikilia na kufunga asili na kushindwa kutoka. Leo katika jina la Yesu Kristo, leo katika jina la Yesu Kristo, pita saa hii Bwana kung'oa kila mapando, kung'oa kila mfungo katika jina la Yesu Kristo. Pita saa hii moto mtakatifu, pita saa hii moto mtakatifu, ng'oa kila mapando, ng'oa kila mapando, ng'oa kila mapando, ng'oa kila mapando ya Yezebeli, ng'oa ya Mpinga Kristo, ng'oa ya kishirika, toa katika jina la Yesu Kristo, ya waganga, wachawi, ya walozi, leo kwa damu ya kondoo tunayang'oa ya mapando, tunayang'oa ya mapando, tunayang'oa ya mapando kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Saa hii iwe kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, tunayang'oa yote mapando ya Kibwegere, tunayang'oa kwa Yesu Kristo Kibamba shule, tunayang'oa mapando yote taifa zima la Tanzania, tunayang'oa mapando yote kwa Yesu Kristo mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, tunayang'oa mapando yote ya dunia leo katika jina la Yesu Kristo, kwenye mimea, kwenye wanyama, kwenye ndege, kwenye wadudu, kwenye miti, kwenye vilinge, saa hii kwa damu ya kondoo, saa hii kwa damu ya kondoo, kila mapando kwenye vichuguu, kwenye miti mirefu, kwenye minara, leo katika jina la Yesu Kristo tunayang'oa, leo tunayang'oa kwa damu ya kondoo. Kila pando usilopanda kwa mbinguni, kwenye njia panda, kwenye njia kuu, leo katika jina la Yesu Kristo tunang'oa, ya kiukoo, ya kikabila, ya kijamaa, ya kitaifa, leo katika jina la Yesu yanang'olewa, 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 yanang'olewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pando usilopanda kwa mbinguni saa hii tunaling'oa, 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 tunaling'oa kila pando.
Lenye uhalali au asili la uhalali leo linatoka, leo linatoka katika jina la Yesu Kristo. Hilo la asili, hilo la asili tunang'oa, haijalishi na uhalali kwa namna gani kwangu, ila leo nalikataa hilo pando katika jina la Yesu Kristo. Na hizo falme na madhabahu zao leo kwa damu na kondoo, leo kwa damu na kondoo, kila mapando yote ya adui saa hii kwa damu ya Yesu Kristo yanang'olewa, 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 yanang'olewa katika jina la Yesu Kristo. Pale popote palipo na uhalali na mimi ambapo walijifunga nira kwenye hiyo asili, leo ninatoka na kukata nira zao kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila nira zote za kiukoo, za kikabila, za kijamaa zilizonifunga kubaki kwenye hiyo asili, endelee kutumikia miungu yao, endelee kutumikia mapepo yao, endelee kutumikia falme zao, leo katika jina la Yesu Kristo ninakata na kuziharibu kila nira zao za kiukoo, za kikabila, za kijamaa, za kitaifa, za kimataifa. Leo nazikata katika jina la Yesu Kristo. Kila nira inayoshikilia kwa habari ya asili yangu katika jina lako Yesu Kristo, leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo najikata na kujitenga na hiyo nira. Natoka saa hii kwa damu ya mwana kondoo, na uweza wangu tunatoka kwenye nira ya kiukoo, na familia yangu ninatoka, na maisha yangu ninatoka, na kifaa changu ninatoka, na karama ninatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Saa hii Yesu baadaye tunatoka saa hii.
Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni kweli kuna wakati inafika unahangaika huku na kule kutafuta angalau utoke pale unapopitia, lakini kuombea kwa habari ya asili sio tu wewe tu. Unapovunja kile kiti cha ukoo, kuna wengine pia wanafunguliwa kwa ajili ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unanielewa, mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kwa unapoomba kujitoa mazingira mbalimbali, kuna watu, mimi kuna siku niliona, nilikuwa na maombi hayo, nilikuwa naomba kwa habari ya kujitoa mahali nilikuwa kufungwa, lakini niliona pamoja na kuwa mimi nilitoka ile sehemu, na niliona kuna watu wengine pia wametoka wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na vya kawaida ni vya kuvikemea kabisa, tena za ushindi kwa jina la Yesu. Kemea, kemea. Basi ngoja nimwombe Bwana aniongoze kwa habari ya neno la muda huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema na kibali ulichokiachilia usiku wa leo. Tunasema asante Bwana Yesu Kristo kwa nguvu na uweza wako. Tunakushukuru Bwana kwa neno lako la uzima, kwa mtumishi yule aliyetangulia kwa muda huu ambalo Bwana ni la utangulizi. Asante Bwana Yesu Kristo, tumepata vitu vya tofauti juu ya nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Tunakuomba Mfalme amani, naomba uniongoze, unifundishe, uniuishe pale ambapo nilikuwa nimepungukiwa. Kamata fahamu zangu, kamata akili zangu, kamata moyo wangu, nipe utulivu e Bwana, kuwasilisha ujumbe wako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma neno kutoka kitabu cha Yeremia 52. Neno kutoka kitabu cha Yeremia 52 nitasoma kwa msaada wa Bwana wangu Yesu Kristo. Anasema Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21 hapo alipoanza kumiliki, naye akamiliki miaka 11 huko Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Hamtalibiti, ndio hivyo,
Hamutali binti Yeremia wa
Hamtali binti Yeremia wa Libna. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mfalme aliyetawala Yerusalemu, awezekana ni mimi na wewe ulivyomkiri Bwana Yesu, Mungu akakufanya mtawala sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakufanya mtawala mahali unapokaa, mahali unapoishi, Na tunaona huyu kijana alikuwa bado ni kijana mdogo, miaka 21, ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo tunaona Mungu anaweza kukuinua ukiwa bado mdogo, sio kufika miaka 40. Haleluya. Lakini alivyotawala na kumiliki, kuna vitu ambavyo alivitenda mbele za Mungu ambavyo sio vizuri ndani ya ile sehemu aliyokuwa anafanya kazi ya Bwana na ile sehemu aliyokuwa amewekwa. Kuna kitu kiongozi waga nakizungumza kwamba ukiwekwa mahali Mungu kakuweka ili uwe mlinzi sehemu fulani au uwe sehemu fulani, na utakuja kutolea hesabu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona huyu kijana alikuwa ni kijana mdogo sana, na mbele za Mungu sisi sote hapa ni vijana. Ukiniambia wewe ni mzee afu na macho yote unaona, wewe bado unaona maono wote ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliwekwa mahali fulani ili aifanye kazi ya Bwana na Mungu vile anavyopenda. Lakini tunaona aya ya pili, tusome kwa msaada wa Bwana Yesu Kristo. Anasema naye alitenda yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyatenda Yehoyakimu mama, maana kwa sababu ya hasira ya Bwana mambo haya yalitokea katika Yerusalemu na katika Yuda, hata akawaondosha wasiwe mbele za uso wake. Naye Sedekia akamwasi mfalme wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona huyu mfalme au huyu kijana Mungu alimuinua akamweka sehemu nzuri sana, lakini tunaona alipomkosea Mungu na Mungu akaghadhabika akamtoa kwenye ile nafasi. Na huyu tunaona hapo ukiendelea kusoma, Mungu mfalme wa Babeli alimuinua amkamate huyu kijana. Mungu aliwafungulia njia maadui zake ili amkamate huyu kijana. Ukiendelea kusoma aya ya 4 na kuendelea, huyu kijana ambaye alikuwa ni mfalme, watu wabaya walikuja wakaua na ndugu zake, na yeye baadaye wakamkata kichwa na watoto wake, na mambo mengi sana yaliharibika juu ya ufalme wake kwa sababu alimkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikaa vizuri na Yesu, sio kwamba mpaka ufike miaka 40 au miaka mingapi, hapana. Mungu akipenda kukubariki na wewe akiona anapendezwa na wewe, kila anachosema unafanya, Mungu anaweza kukuinua. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ukazani ya kuwa mbele za Mungu ni sawa, na ukaleta hasara kubwa sana na Mungu akakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu aliyeokoka, ukitenda dhambi, ukifanya tu dhambi kidogo, zile roho za mwanzo tumevunja, roho za mizimu zimetuachia. Lakini ukifanya tu dhambi ukafanya siyofaa, adui anarudisha majeshi yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa huyu mfalme Hezekia, tunaona mfalme wa Babeli alikuja na jeshi lake na Wakalidayo. Alikuja na jeshi lake na Wakalidayo, wakaja wakamkamata, wakakatakata, wakaharibu wazee wa mji wake, wakaharibu na nyumba ya mfalme, wakabeba na vitu vya dhahabu. Huyu mfalme wa Babeli akabeba na vitu vya dhahabu vyake, wakaenda kuvitumia, wakaviharibu. Lakini sio kwamba Mungu alikuwa anashindwa kuzuia. Alifanya dhambi, na ukitenda dhambi adui anakuwa na uhalali, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa neno. Ukiliacha tu neno la Mungu ukafanya siyofaa, adui anapata mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni maombi yetu kwa Mungu, ni maombi yetu kwa Mungu kumsihi atuongoze katika njia zake, na lile kusudi aliloweka ndani ya mioyo yetu atuepushie matatizo mbalimbali, atuepushie vikwazo mbalimbali, ili tupate kutawala mahali tulipokuwa tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mahali ambapo Mungu alituweka katika ulimwengu wa mwili au katika ulimwengu wa roho. Inawezekana kuna mahali ulikosea mbele za Mungu, adui akapata mlango akaamua kuivamia familia yako. Biblia inaniambia kwamba sisi tuliomkiri Bwana Yesu tuna ufahamu mkubwa kuliko wakuu wa dunia hii, na tuna akili kubwa kuliko wakuu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haijalishi wewe ni mdogo, haijalishi wewe ni mkubwa. Hebu jitafakari kwanza. Kwa wale ambao wamesoma saikolojia, kuna mahali anasema ukiona watu wanakusema vibaya, rudi ukajitafakari. Je, ni mavazi unayovaa au wewe mwenyewe kuna mahali hujakaa vizuri? Usinungunike kabla hujajitafuta au kujitazama wewe. Jichunguze vizuri. Je, ni nini kinachofanya? Je, ni kula sana au ni nini? Au nashindwa kumsikiliza Mungu au ni nini? Jitafakari vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ambaye tumemkiri Bwana Yesu, Biblia inaniambia tuna ufahamu mkubwa sana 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 kuliko wakuu wa dunia hii. Kwa hiyo ukiona kuna mahali mambo yako hayaendi kwa watoto, kwenye familia, ujue kuna mahali kwamba kuna mlango umefunguka, adui amepata nafasi. Na ukisoma kitabu pia cha Korinto kinazungumza kwamba hata mwanamke ambaye mwanamke aliyeolewa mwanaume wake akifa, anasema na muombe Mungu, kwa tafsiri nyingine kwamba na muombe Mungu apate mwanaume mwingine amuoe mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Anasema ili tusimpe shetani nafasi. Yaani kama anahitaji kuolewa, na muombe Mungu ampe mwanaume mwingine amuoe, ili tusimpe ibilisi nafasi. Kitendo cha Yesu Kristo kutuma wajumbe wake mitume kuja kuhubiri kote kote ulimwenguni, alitaka tutawale na kumiliki, shetani akose hata pa kukanyaga. Lakini tunaona leo wengi watu waliookoka ndo wanateseka kuliko watu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndo wanaburuzwa kuliko hata watu ambao wanamtumikia Mungu. Na Yesu tusaidie. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie, nipate kuwa na amani, nipate kuwa na furaha ninapokutumikia wewe. Naomba niepushe vikwazo mbalimbali, shida mbalimbali, maana ni wewe uliyeniita kwa upendo wako na kwa neema uliyoiachilia juu ya maisha yangu. Amina. Mungu atusaidie sana. Leo watu tuliookoka wengi, hata kitu kikipiga kwenye bati pa, washafika. Yaani hawana amani kabisa. Kwa nini? Ukiona ndani yako hofu ishajaa, ujue kwamba kuna mahali adui kapata mlango, kwa sababu haiwezekani. Hata Adamu pia alivyotenda dhambi, hofu ilijaa. Wakati alikuwa anatembea hana hata nguo na anajisikia amani tu wa. Lakini alivyotenda dhambi, kugeuka kuangalia, akajikuta kashaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi ili Mungu atusaidie tusiwe kama hawa waliopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuombe Mungu atuvushe pale tunapopitia, tusiwe kama hawa waliokosea, bali na sisi tupate neema kama aliyotupa tena kumiliki na kutawala katika ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo alipotupa tukae, tuwe kielelezo, tusiwe kwazo la namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi siwezi nikakwambia usimame, wala siwezi nikakwambia ufanye nini, ila utakavyoweza, utakapotaka simama, utakapoweza unaweza ukakaa. Kwa msaada wa Kristo tutaomba kupitia kitabu cha Luka 18, kitabu cha Luka 18 kwa msaada wa Yesu Kristo.
Luka 18 kwa msaada wa Yesu Kristo tutaomba hapo ili Mungu atupe neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kwa kusimama tutaomba kusudi la Bwana. Mtumishi katuongoza kuvunja madhabahu. Sasa kilichobaki hapa ni kuomba kusudi la Bwana na nguvu ya kushinda majaribu na nguvu ambayo itatufanya tuwe watulivu na kuisikiliza sauti ya Mungu na tufanye vitu kwa uzuri pasipo lawama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tupo pamoja. Yaani hata mtu mgeni akija, afurahie nguvu yenye utulivu, afurahie. Sio anakuja kesho huyo kapotea. Ujue kuna kitu hakipo sawa hapo. Kuna kitu hakipo sawa. Basi tusimame, wenye kusimama, wenye kukaa wakae. Bwana Yesu Kristo, nakushukuru kwa neema na kibali ulichokiachilia usiku wa leo. Yesu Kristo, asante kwa neema na kibali ambacho umekiachilia juu ya neno lako Bwana. Kitabu cha Yeremia aya ile ya 52. Yesu umetufundisha kwamba ulimuinua kijana mdogo ukampenda ili akutumikie, ili mataifa yote wajue kwamba ni wewe uliomuinua. Lakini Bwana alikutenda wewe dhambi. Yesu Kristo akaona kugeukia mambo mabaya ni sawa, lakini Yesu, nasi watoto wako umetufunulia ili tusirudie tena machukizo kama hayo. Bwana Yesu Kristo, maana uokovu ni wewe Bwana uliouleta juu ya maisha yetu, ni wewe Bwana uliotuletea hii neema kwa upendo wako. Yesu Kristo, nasi watoto wako tunakuja mbele zako tukinyenyekea na kupiga magoti katika jina lako Yesu Kristo, na kuomba mfalme wa falme, Bwana wa Bwana, watoto wako tunakuja mbele zako Mungu mwenye nguvu, tukikuomba neema na kibali kutoka kwako Bwana, tukiomba nguvu na uweza kutoka kwako Bwana ya haki. Wewe utatupa kile ambacho tunastahili kupewa. Yesu Kristo, nasi watoto wako tunakuja mbele zako kwa wakati na kwa saa hii, tukinyenyekea Bwana, tukinyenyekea mbele zako Yesu Kristo, tukiinua mikono yetu juu, tunakuomba Yesu Kristo, tunakuomba Bwana mabwana, tunakuomba Mungu mwenye nguvu, tunaomba Bwana kusudi lako, tunaomba Bwana nguvu yako, tunaomba Bwana mamlaka yako, maana ni wewe unayetawala ndani ya utawala wa wanadamu, ni wewe Bwana unayetuongoza, ni wewe Bwana uliyetuumba ili utuongoze katika jina lako Yesu Kristo. Nasi tumetambua Bwana, kwa akili zetu hatuwezi, kwa akili zetu hatuwezi, maana Bwana tumeona hata kwa neno lako katika jina lako Yesu Kristo. Hata Musa alipokufa, shetani akawa anagombania mwili wake. Tumeona Bwana malaika alimwambia shetani, Mungu na akukemee wewe, Bwana ukaingilia kati katika jina la Yesu. Tunajua Bwana mamlaka yako ni kuu, tunajua Bwana uwezo wako ni mkubwa, tunajua. Tupe Bwana upako wa utorevu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tupe Bwana nguvu ya kuzilea kondoo zako, tupe Bwana kibali cha vinywa vyetu katika jina la Yesu, cha kukutukuza wewe, cha kukutukuza wewe usiku wa leo kwa jina lako Yesu Kristo. Yawezekana Bwana ulitupa, lakini adui akanyang'anya tulipokosa maarifa. Yesu, wewe tunajua umesema uziokoa nafsi za watumishi wako. Yesu Kristo, nasi tupo mbele zako, tunaomba neema yako uliyoiachilia pale Golgotha ipite tena ndani usiku wa leo, ipite tena wewe Bwana, ipite tena yeye Bwana, ipite tena yeye Bwana, kama ulivyoshuka pale Yerusalemu, katika jina la Yesu. Heshima, uweza na nguvu, Yesu Kristo tunakurudishia wewe katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Mpigie Bwana Yesu Kristo makofi.
Ambayo nadhani wanasali, amen. Lakini kuwa na Kristo ni kitu kingine, amen. Wana mtoto wao alifariki na wakawa na vita kubwa sana, na wakawa wameomba aende akawafanyie huduma, akaenda akawafanyie huduma. Aliporudi akashuhudia ndoto aliyoota, akasema kwamba nimeshangaa, nimemwota binti yangu, nimekutana naye, na huyu binti ndio huyo aliofariki. Akamwelezea kwa habari ya kule liko na jinsi ambavyo yuko na babake na mamake. Akamwambia, lakini wewe umekufa. Akamwambia ndiyo.
Akamwambia sasa huko uliko kuwepo, mbona unasema kwamba uko na mimi, uko na hivi na hivi tunafanya haya? Akamwambia sasa ngoja nikwambie baba, yaani kabla mimi hawajanichukua kwenda huko, wewe ulishachukuliwa kwanza, uliyeko hapo ni photocopy. Yaani walianza kwanza kukuchukua wewe uko kule, baadaye ndio wakaja wakanibeba na mimi kwa kifo kabisa ile cha kuzika mtu. Amen. Kwa hiyo wewe uliyeko hapa ni photocopy tu, lakini kwa kifupi wewe uko kule unatumikishwa, na akanaelezea yale yanayofanyika. Jina la Bwana Mungu atusaidie, sio jina la Bwana litukuzwe. Mungu atusaidie. Amen. Mtu ni yule wa ndani ambaye ndiye hasa ana kitu cha thamani, na Mungu anakuwa ameweka vitu vya thamani, ila anawekewa huu mwili wa nje. Amen. Na adui anamtafuta yule wa ndani ambaye amebeba kitu cha Mungu. Kama hapa alivyokuwa anazungumza mtumishi, aliona kwamba nafsi ya mtu ikienda ikaingia kwenye ule mwili. Kwa hiyo akazungumza kwamba ule mwili inawezekana kwamba ile roho nyingine iliingia kwa sababu ule mwili ule uko tu mtupu, yule waloko ndani mle alishaondolewa, yuko mahali fulani kawekwa. Amen. Kwa hiyo lazima tuzijue pia hila za shetani na kujua ni jinsi gani anavyofanya kazi na kuweza kutambua niko sawa au siko sawa, natakiwa kufanya nini. Na kwenye Isaya sura ile ya 28:22 anasema msidharau, vifungo vyenu visije vikakazwa. Amen. Adui anaweka neno moja la kudharau. Once unapodharau ili aendelee kuweka pin, anajua kabisa kwamba huyu ana uwezo wa kutoka kwenye hii pin. Kuna mmoja alishuhudia siku hiyo akasema kwamba alikuwa amewekwa gerezani katika ulimwengu wa roho, lakini bado mle gerezani wakamfunga na minyororo, lakini bado akasema wakambeba begani, wakasema yani huyu tukimtoa tu chini ameshachomoka. Yaani adui anajua uwezo wa kila mmoja wewe. Yaani huyu ana uwezo wa kugeuza geuzwa kama chapati, tunamfanya tunavyomtaka, lakini huyu kama tumemkamata yani hapa bahati nasibu, kwa hiyo tushikilie vizuri. Anajua kabisa kwamba huyu ana uwezo wa kutoka, ana nguvu ya kutoka. Kwa hiyo tunapoomba kama maombi ambayo ya kujazwa nguvu ni mazuri sana. Amen. Lakini pia kuna mwingine ambaye pia kuna kwenye maombi naye yeye akanazungumzia, mtu mwingine kaomba maombi akizungumzia kwamba kapigwa chapa, search kwamba kapigwa chapa za yule mnyama 666 usiku wa kuamkia, yani hii usiku wa kuamkia tarehe 26. Amina. Ina maana Alhamisi kuamkia Ijumaa. Amen. Kapigwa chapa. Na hili somo tulifundishwa hapa na kuhani Jumapili, jinsi ambavyo hiyo siri ya kwanza inavyotenda kazi. Kwa hiyo akishaweka ile chapa yake pale, huna uwezo wa kuvijua au kuvitenda tena vya kimungu, kwa sababu yale inakuwa sasa ni alama adui kujua kwamba huyu sasa tunachofanya ni kufuatilia tu, lazima yatumie na yatende ya kwetu ya kuzimu. Amen. Kwa hiyo wakati huu kiukweli unyakuwa hauko mbali, vita ni vikali kweli kweli. Yaani nilichokuwa naomba tu hapa ni vile ambavyo vita katika ulimwengu wa roho, jinsi ambavyo shetani anabanana na anapambana, spidi ni kubwa sana kuliko sisi ambapo tumekaa kizembezembe. Yaani ni hivyo tu. Yaani sisi wanadamu, ile Ufunuo 12 pale anasema najua kabisa kwamba muda ni mchache, lakini kwa mara nyingine hapa Gombo tumeambiwa mara kadhaa, yani kwamba muda wowote, muda wote sasa hivi hali ilivyo, pamoja na wengine. Na hali hiyo katika ulimwengu wa roho, kama unakaa kwenye ulimwengu wa roho, vita ni vikali sana. Utamani hata wakati mwingine ukiwa kwenye maombi utoke pale. Amen. Ila sasa inashangaza kweli, yani Wakristo tumekaa kilegelege sana. Mungu atutie nguvu katika hilo. Amen. Huyu mfano kama nayezungumzia mimi, ameota akiwa amepigwa hiyo ya mnyama, sio kama hajaokoka, ameokoka. Amen. Anasali na akaniambia kwamba nataka nisafiri niende nikatumike, niende nikawaelezee na wengine huko kwao, na akaambia kabisa Bwana akaniambia mwezi wa 9, na mimi pia mpaka nikamwambia na mimi pia ukitaka kuondoka uniambie na mimi pia sadaka yangu ili uende huko. Amina. Lakini kakosea au kafanya nini, adui kamkimbiza. Anasema yani kwamba nimekimbizwa na akanigonga. Anasema akaona kabisa anazimika, anashtuka kwenye ile ndoto na damu zinaruka ile nini, kwa sababu najua.